Mashtaka yake na kesi yake inamalizika.
Mamlaka ya usimamizi wa viwanja vya ndege KAA imeshikilia kuwa kuna mikakati mwafaka kwenye viwanja vya ndege kushughulikia shughuli umeme unapotoweka. Vilevile, akizungumza mjini Kisumu wakati wa hafla ya utoaji wa tuzo kwa wafanyikazi wa mamlaka hiyo, mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Henry Ogoye amesema alishuhudia ama yaliyoshuhudiwa katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta kuhusu jenereta kufeli umeme ulipotoweka Jumapili ni swala la ama linaloshughulikiwa sasa hivi.
Nyajaluo, the last. It will be Kisumu, Kisumu, Kisumu.
We have the capacity. We are looking at ways and means of automating it fully so that it kicks in at the required time. And work is going on even today, tomorrow, and the days after. And we'll deal with it to finality. For the other facilities, power is kicking off as and when required in the event that we have a national outage. JKIA, the backup system is more than what is required because the backup system is 13 megawatts and whatever is required is below 5 megawatts. So let you not be cheated. Yes, it is just a question of doing what? It is just a question of ensuring that we automate it well so that it kicks in within the required time. Yeah, let nobody cheat you. In fact, the language which is used is synchronization.
Kundi moja la wajane kutoka